Kijiji cha Nyuki Ifoneo kilichopo Kisaki mkoani Singida kimepokea zaidi ya watalii 10,000 kwa kipindi cha mwaka 2023-2024 na kwa mwaka huu 2025 wanatarajia kuboresha zaidi ikiwemo kujenga viwanja viwili vya mpira wa miguu katika eneo hilo ili kuendelea kufungua lango la utalii. Ameyasema hayo Rais wa wadau wa nyuki Tanzania Philemon Josephat Kiemi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya maboresho mbalimbali ya kufanya katika kijiji hicho cha nyuki kwa mwaka 2025.
Katika kipindi hiki kilichopita cha mwaka 2024, mauzo ya mazao ya nyuki na huduma za kijiji cha nyuki yamepanda kwa asilimia 25 kutoka yale ya 2023. Na hata tunategemea sasa hivi kwa mwaka 2025 mauzo yatapanda kwa asilimia 50. Sababu zinazofanya mauzo hayo yapande ni kwanza, kijiji cha nyuki limekuwa ni lango zuri sana la utalii, ambapo kwa mwaka juzi 2023, 2024, mwaka jana tumepokea takriban ya watalii 10,000 ambao wameweza kutembelea katika eneo hili, na hivyo tunategemea kwa mwaka 2025 kwa kuboresha miundombinu zaidi ya kijiji cha nyuki, ikiwemo kujenga viwanja viwili vya mpira wa miguu katika eneo hili ndani ya kijiji cha nyuki, kujenga vyumba vya kulala 100, na hivyo tutaweza kupokea timu mbalimbali zinazokuja kucheza katika mkoa wa Singida. Kwa kufanya hivyo tutavutia watalii, wanafunzi na wanamichezo wengi kuweza kufurahia mazingira ya kijiji cha nyuki, na kijiji cha nyuki kufungua lango la utalii katika kanda ya kati, ambapo tutaweza kuunganisha vizuri sana na kanda ya kaskazini na kusini, na hivyo utalii wa kanda ya kati kukua na wenyewe. Na kijiji cha nyuki tuko mstari wa mbele kabisa, tunaungana na jitihada ambazo zinafanywa na mkuu wa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa wa Dodoma na viongozi mbalimbali wa serikali kuhakikisha kuwa tumekuza utalii katika kanda ya kati. Mambo ambayo tutayafanya kwa mwaka 2025 ni haya yafuatayo. Moja, tutamalizia ujenzi wa chuo kikuu ambacho kinaitwa Ifoneo University of Apiculture, ambapo ujenzi huo ulianza miaka mitatu iliyopita, na hivyo mwaka 2026 tutaweza kuanza udahili wa wanafunzi katika chuo chetu. Lakini mwaka huu pia tutafungua ranchi ya uzalishaji wa malkia wa nyuki ambaye itasaidia kutatua changamoto ya upungufu wa makundi ya nyuki ambao ipo sasa kwa wafugaji wa nyuki nchi nzima. Katika kipindi hiki tutafungua viwanda vingine vitatu vipya. Moja, tutafanya ufunguzi rasmi wa kiwanda cha mvinyo unaotengenezwa na asali, ambao mvinyo huo tayari umeshapata vibali vyote vinavyotakiwa kuuzwa sokoni na upo sokoni. Kwa hiyo tunatazamia mwaka huu kupata magari ambayo yataweza kusambaza mvinyo wetu katika mikoa ya jirani kama Dodoma, Manyara, Arusha, Tabora pamoja na Kilimanjaro. Kwa hiyo mvinyo huu utatoa ajira kwa watu wa Singida na watu wengine wa nchi hii. Niseme tu jambo lingine ambalo tumelipanga la tatu ni kuhakikisha kuwa tunaendeleza zaidi kufundisha watu wengi zaidi, takriban 10,000. Mwaka jana tuliweza kufundisha watu 3,500. Hatukuweza kufikia malengo kufundisha watu 5,000, ila mwaka huu tumejipangia malengo ya watu 10,000. Watu hao 10,000 watafundishwa, na kila atakayefundishwa ataondoka na mzinga mmoja na kwenda kuanza ufugaji wa nyuki.
Pia Kiemi akawaomba wafugaji wa nyuki nchini kujitokeza kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali katika kipindi hichi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Kama kiongozi wa wadau wa nyuki nchini, nitoe kauli kwamba wafugaji wa nyuki nchi nzima wajitokeze kushiriki vizuri kabisa katika zoezi hili la uchaguzi, ambalo na sio kwa kupiga kura tu, kwa kugombea nafasi mbalimbali. Pengine sasa katika bunge lijalo tutaweza kupata wabunge ambao wanafahamu vizuri masuala ya nyuki na misitu, au waliotokana na wadau wa misitu na nyuki, ambao watasaidia sana kupush hili swala la uhifadhi wa misitu na nyuki nchini, ambao limekuwa ni janga kwa kweli.
Kwa hiyo wadau wenye passion ambao wanawiwa kugombea, mimi nashauri waanze kufanya mazoezi, waanze kujiandaa na waweze kusaidia wafugaji wenzao wa nyuki nchini kutunza misitu.